Alipost. Yeah.
Okay, big time. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaingia viral sasa hivi ni style yako ya uchekeshaji. Jana kuna video yako ilikuwa kuna deki, vitu kama hivyo, kama manyumbani hivi, unajua vile unajalijali nyumba nini, watu wengi wakaanza kuijaji, wengine wakahisi tofauti tofauti vile vile. Comment zinakuwa vipi, lakini pia kwa nini umeamua kuja na style ile mpya ya uigizaji?
Eh. Unajua kitu ambacho hawajui watu, mimi sijawahi kutamani kuigiza kama mwanamke kabisa, wala sijawahi kupenda, lakini kuna namna ambayo the way sanaa inavyokwenda, kuna muda na wewe inabidi uende nayo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa tu nimekumbuka the way mama zetu na dada zetu zamani. Zamani ilikuwa mambo mengi wanaweka taarabu hivi au kanga mtu anavaa ya mafumbo, ndio mambo ya zamani. Kwa na sisi tunajaribu kufanya kile kitu kwa uasilia. Kwa nilijaribu kuvaa tu ule husika na kufikisha vile ambavyo walikuwa wanafanya mama zetu na dada zetu zamani.
Lakini Stan, tukuje hapo hapo, kuna video pia ulingana ulikuwa unachambua mchele bwana. Ile ndio ilikuwa imeanza by the way. Unachambua mchele. Pengine watu wakiunganisha matukio wanasema kwamba sawa, mama zetu alikuwa anaimba taarabu na vitu kama hivyo. Na ile kuchambua mchele ni bado style ambayo inatumika mpaka hivi sasa. Je, ile umepresent kwa dada zetu sasa hivi?
No, mimi bado nilikuwa narudi za zamani. Ndio maana unaona hata nachambua mchele lakini naimba nyimbo za zamani. Ile usioneka konda ukazani hani.
Okay.
Unaelewa, namlisha wali.
Unaona kipaji ukiimba taarabu wewe?
Yeah. Nyimbo za zamani. Sio, umeelewa?
Sioni kama upo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kukumbuka mazingira ambayo walikuwa wanaishi dada zetu. Ningevaa kawaida hivi kama mwanaume isingeleta maana yoyote.
Big time, big time.
Yeah.
Nakumbuka kuna post moja ilikuwa imepost ya kwamba kuhusu Harmonize, kwamba Harmonize arudi, jiji limepoa. Ni kweli jiji limepoa unavyofikiria?
Mji umepoza hii kama wiki kadhaa niliochangamsha kidogo. Lakini natakiwa arudi kidogo naye achangamshe changamshe mambo.
Okay, Harmonize labda anachangamsha mji wa kivipi kwako wewe, labda pengine tunataka tufahamu.
Mambo ngoma nini na vitu vingine vingine vingi, mwenyewe anajua mji wake na uchangamshaji.
Big time.
Yeah.
Watu wanataka kufahamu ile post mara kwanza wakati unaipost kuhusu Simba na Yanga kwamba ikitokea Simba amefungwa na Yanga, Haji Manara ulikuwa unawaza nini pale Stan?
Mimi sijawahi kuandika hivyo, na kama ilitokea labda nilikuwa nimeelewa.
Ni kwamba pombe zilikuwa muandika vile?
Ndio nasema mimi sikumbuki kama nimewahi kuandika hivyo, labda pombe.
Pengine ile post nafahamu kwamba siku hizi dunia ni utandawazi au sio? Kama kijiji hivi, wazazi pengine wameiona ile post. Wazazi wako walisemaje pengine baada ya kuona ile post na girlfriend wako kaka, unajua unaona mambo katika mahusiano.
Mbona nilishajibu? Nilisema kwamba mimi sijaongea hivyo. Nilisharekodi video nikasema sijasema hivyo, na kama ipo hivyo labda nililewa.
Okay.
Yeah.
Hajaleta athari yoyote kwako hata kama uko umelewa?
Hapana. Hapana.
Big time, big time.
Yeah.
Kuna voice note zilivuja mtandaoni zikionyesha kwamba Stan unalia sana, unampenda Mimi Mars.
Hapo patamu. Yeah.
Hii ina ukweli kiasi gani, na kama ni kweli, hebu tuambie ikoje?
Ujue nisitaki hata kupindisha pindisha maneno. Ile ni sauti ya kwangu. Kweli mimi ndo nilimtumia, na kweli mimi nishamwambia muda mwingi nampenda na nishamwani follow kwa sababu nilikuwa nikimuona naumia. Kwa hiyo sasa hili jambo lipo kwa wanaume wengi wanafanya, lakini imekuwa Stan ndo kama jambo linataka liwe kubwa. Hapana, kila mtu anafanya, nampenda, ila nimejua kwamba sasa hivi ana mahusiano na mtu ambaye rafiki yangu, kwa nimekoma.
Rafiki yako ni nani wewe?
Na sasa nyinyi mtajua wenyewe, tafuteni.
Okay.
Ila sasa hivi nimekoma, sitaki tena.
Big time, big.
Kwa yupo aendelea maisha yake na mpenzi wake. Kwa mimi ni shemeji yangu, nampenda shemeji yangu sana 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 sana, na nitamheshimu sana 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 sana.
Kama kitokea ameachana tunaendelea vile vile.
Sasa kama lakini jamani, kwa staili mimi siendo wameachana afu karudi naye yuko serious na mimi, siwezi kukataa. Siwezi. Kuna namna hata ungekuwa wewe huwezi kukataa. Mimi Mazi ni mzuri sana, yani mzuri sana.
Big time.
Kwa sasa hivi unampenda kama shemeji au kama unavyompenda kama mwanzo?
Nampenda kama shemeji yangu jamani, kwa sababu mtu alokuwa naye wako serious. Alafu mtu alokuwa naye yani ni mtu fulani ambaye kama naye kapata zali. Kwa hiyo sasa kuna mtihani nayo zali kuliacha.
Watu wanasema ni Mario huyo.
Sasa wewe tafuta, mimi sijui.
Basi mshikaji wako tuambie.
Mario mshikaji wangu, lakini wewe ungejaribu kuuliza uliza na watu wengine pia.
Big time. Hivi tunavyomwangalia Mimi Mars, na imani kuna vitu ambavyo vinafanya mwanaume uvutiwe na mwanamke ili uweze kumpenda. Mimi Mars, vitu gani ambavyo vinakuvutia unapomwangalia tu zile picha zake?
Yaani kiukweli wanasemaga hakuna binadamu ana kasoro, ila sioni kasoro ya Mimi Mars. Labda kama kitabia tabia na tabia tunarekebishana. Kwa hiyo mimi sionagi kasoro yake, mdada mzuri, ana shepu, sura anayo, yani mwembamba. Yani she looks so beautiful, yani I can't explain how Au yani nimuelezee vipi Kiingereza hicho? Umeona? Yani hivyo.
Shemeji huyo. Shemeji lakini tunavuka mipaka kidogo.
Ni shemeji yangu. Hapana, na kumsifia mtu kama mzuri. Namwambia. Kama wewe ueleweki nakwambia.
Nataka nijue baada ya zile voice note kuvuja, jamaa wako alireact vipi, mshikaji wako ambaye ndio yuko na mimi Mars, baada ya kusikia una
Nani? Yule mpumbavu, kwa sababu namuuliza kila siku, niache usinitafutie ugomvi. Kila siku alikuwa ananiambia ananificha ficha, anaficha ficha vitu. Kumbe alikuwa anataka si nizalilika, nimezalilika, kaona. Basi natosha.
Big sana, big. Okay.
Shukrani.
Sana.
Na inaonekana neno lako kubwa wewe ni big time tu, eh?
Are you single right now ama bado tunaendelea kwa Mimi Mars? Status yako uko single bado uko au una heng?
Mimi nipo kwenye mahusiano, ila uhusiano lenyewe kama halieleweki.
Okay. Lakini sidhani wanasema wanawake wazuri wanahitaji matuzo na ni lazima ugharamikie. Unaweza kumgharamikia yule mtoto unapomuona yule Mimi Mars mtoto kweli kweli. Kibunda kipo cha kumhudumia.
Yani yule angekubali ndo angeona mimi hela nazipataje. Bahati nzuri Mungu kidogo na mimi amejali kidogo, lakini ningepambana. Alafu kama mtu mkipendana kweli, hayo mambo ya hela yapo tu. Sio, umeelewa eh? Mambo ya hela yapo, lakini nisingeshindwa hivyo laki laki ngapi milioni kadhaa hivi, nisingeshindwa.
Okay bana, shukrani sana.
Bana, mimi nashukuru sana jamani. Kuna mwenye swali tena? Naondoka, nafunga ukurasa.